إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. Naam, tukiangalia katika kitabu la adab ndani ya Bulughul Marami, ndani ya tambii yetu Kitabu al-Haji, babu la adab, tunaangalia katika hadithi ya 12 ndani ya mlango huo. Katika hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, anasema kutoka kwa Abu Huraira amehadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, idha ntala ahadukum falyabda bilyumna, anapoanza kuvaa mmoja wenu viatu basi naanze kwa kulia. Wa idha naza falyabda bishimali, na anapovua basi naanze kuvua kushoto. Litakun yumna awwaluhuma tun'al wa akhiruhuma tunza, basi wakulia uwe ni wa mwanzo katika kuvaa na uwe ni wa mwisho katika kuvua. Akhrajahu Muslim ila qawlihi bishimali wa akhrajahu wa akhraja baqiya Malik wa Tirmidhi wa Abu Daud. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hadithi pia imepokewa kutoka kwake huyo huyo Abu Huraira, na hadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala la yamshi ahadukum fi nalin wahida, Mtume anasema asitembee mmoja wenu na kiatu kimoja. Na hili ni kosa linafanywa na wengi. Asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja. Liyanalahuma jamian au liyakhla'ahuma jamia, ama avae vyote ama avue vyote. Katika vitu ambavyo pia katika athari zile za kishetani, moja ya njia za shetani kukuathiri ni hizo, kuvaa kiatu mguu mmoja, tembea na kiatu mguu mmoja, ile nyingine imekatika, sasa basi vua zote, moja umeshikilia mkononi, moja unatembea nayo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asitembee mtu na kiatu kimoja, liana alahuma jamian, ama avae vyote, au liyakhlahuma jamian, au avue vyote, atembee bila viatu, miguu yote miwili. Na katika makatazo mengine ni katika hadithi ya Umar radhiallahu an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi mpokewa kutoka kwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema, la yandhuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala, La yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala, Allah hatomtizama anayeburuza nguo yake kwa kibri, anayeburuza nguo yake kwa kibri, kwamba anajua kwamba haifai mwanaume nguo yake ikashuka mpaka ikaburuzika chini, lakini akavaa hivyo hivyo, manake anafanya jeuri, anafanya kibri. Kama atakuwa ana dharura iliyomsukuma hivyo, hataitwa ana kibri, lakini kama hana dharura yoyote na anajua kwamba sheria inakataza mwanaume nguo yake isishuke chini kaburuza, Mtume anasema Allah hatomtizama kwa jicho la rahma mtu huyu. Na ni nguo yoyote, wengine wanadhania ni kanzu tu, yaani kanzu yake kaikata vizuri iko juu ya, lakini suruali yake inaburuza chini. Ni nguo yoyote, na sio kuikunja, ni kuishona iwe katika saizi ya kutokuburuza chini, kutokupita vifundo hivi henka. Wa anhu radhiyallahu anhuma, na hadithi nyingine imetokea pokea kutoka kwake huyo Abdullah ibn Umar radhi za Allah juu yake pamoja na baba yake, qala, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amehadithia kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, qala, amesema idha akala ahadukum falyakul biyamini, anapokula mmoja wenu basi na ale kwa kutumia mkono wake wa kulia. Wa idha shariba falyashrab biyamini, na anapokunywa pia anywe kwa mkono wake wa kulia. Kwa nini? Fa inna shaitana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, kwani shaitani, tena katia tauhidi, hakika shaitani anakula kwa mkono wake wa kushoto na anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo ukila kwa kutumia mkono wa kushoto au ukinywa kwa kutumia mkono wa kushoto, maana yake unakula pamoja na sheitani. Basi mmoja wenu ale kwa mkono wake wa kulia na anywe kwa mkono wake wa kulia, wala asiwe ameshika huku anakula kwa kulia huku anakunywa kwa kushoto. Utakuwa unamsaidia sheitani kuudhuru mwili wako wewe mwenyewe. Mwingine akwambia mikono yote si yangu, mikono yote yako, lakini kila kitu kimewekwa mahala pake. Mbona hujisaidii kwa mdomo eh? Kwani zote si njia? Kwani mbona hujisaidii kwa mdomo? Kwa sababu kila kitu kina nidhamu yake. Zote ni njia, lakini kila njia ina kazi yake tofauti na nyingine. Yote ni mikono yako, lakini kila mkono umepewa majukumu yake. Aliyekuumba kakupa mikono miwili, asingeshindwa kukupa mkono mmoja. Kakupa miwili kwa sababu kila mmoja una jukumu lake, na aliyeukosa mmoja anaambiwa ana mapungufu. Sasa tekeleza, kila mmoja utekeleze majukumu yake. Nisome hadithi ya mwisho katika mlango huu, hadithi an Amri ibn Shuaib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul washrab walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala mahilatin. Akhrajahu Abu Daud wa Ahmad wa allaqahu al-Bukhari.
Anasema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, kula, washrab, na unywe, walbas, na vaa, watasaddaq, na utoe sadaka, lakini fi ghairi sarafin wala makhilatin, ufanye hayo pasi na kufanya israfu wala kibri. Usitoe kwa israfu, yani mtu sawa unatoa, lakini unatoaje? Nafika pale anatapanya tapanya tu, natoa toa tu, hajali anayehitaji kweli yupi, asihitaji yupi, ananizi vurugu tu, kuonyesha kwamba kibri. Kama wale anafika sehemu akasema funga duka, funga, haya kila mtu achukue, yani kama namna fulani, si kutafuta radhi za Allah, anafanya kama kuonesha kwamba mimi ni nani, lazima wanijue mimi ni nani. Kibri. Kwa hiyo pamoja na kutoa usifanye israfu na wala ustakabbar, toa kwa nidhamu. Angalia unaowapa, angalia lengo la kuwapa, na mambo yote yarejee kwa Allah, kwamba yeye ndio unayemkusudia. Afurahi, aridhike kwa ulichokifanya. Hadithi akhrajahu Abu Daud wa Ahmad, amepokea Abu Daud na Ahmad, na amesema hadithi ni muallaq, wallahu a'lam. Tuna mambo kadhaa hapa tumejifunza katika hizi hadithi, katika hizi adabu. Tumefunza adabu ya uvaaji wa viatu na kutoa, na tuliligusa ili wiki iliyopita kwamba hata nguo zako unapovaa uanze kulia na kuvua uanze kushoto. Hata nywele unapochana anza kuchana kulia kisha kushoto. Tumekatazwa pia tusile isipokuwa tule kwa mkono wa kulia na tunywe kwa mkono wa kulia, na tukapewa sababu kwamba shetani anakula kwa mkono wako wa kushoto na anakunywa kwa mkono wako wa kushoto. Unamuogopa shetani. Mimi nashangaa mtu anakuambia yote yangu sinipangie, lakini wakati huo akipata madhara anakuambia mimi naona kama washanroga mimi sijui na mashetani na mapepo. Unajiuliza, umuuliza umejuaje? Najisikia sikia, yaliingiaje? Unajua alivyoingia? Nidhamu. Nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha inakuwa ni sababu ya kuingia madhara yanayosubiri kukosea nidhamu. Yako madhara ambayo yeye anasubiri wewe ukosee nidhamu tu ya maisha yako, ndio iwe sababu. Ukosee, umekula ujanawa, mkono ulikuwa na bakteria, ukawala pale, ikawa sababu ya maradhi. Nidhamu. Yako matatizo yanasubiri ukosee nidhamu ya maisha. Sasa hata hizi kama unakubali kwamba kuna vitu ambavyo vinakuathiri ambavyo huvioni, mashetani, si majini, si uchawi, basi ufahamu pia hata nidhamu za maisha yako zipo ambazo athari zake pia zina utatakiwa uzitekeleze bila kujali unaona au huoni faida na hasara zake. Moja katika hili la nidhamu, kula kwa kulia usile kwa kushoto, kunywa kwa kulia usinywe kwa kushoto. Ndani ya mabadiliko haya ukatumia kushoto badala ya kulia, yako madhara ambayo huwezi kuyashuhudia kwa macho, lakini kwa sababu ya kuvunjika kwa nidhamu italeta athari. Kwani huangalie umeme mahala pa positive ukaweka negative, nini kinatokea? Mahala ambapo ulitakiwa uweke positive na pengine uweke negative, wewe ukaweka pa negative ukaweka positive, pa positive ukaweka negative, ikawa kanuni imekaa vile. Chombo kilichoandaliwa kwa mtindo huo kinafanya nini? Takufa. Hujiulizi kwa nini wakati zote ni nyaya tu? Mbona zote ni nyaya tu? Zote ni nyaya. Kwa nini nilivyobadilisha nikaweka huku nikaweka huku ikafa? Kwa sababu ya nidhamu. Ile ishaekewa nidhamu yake ni hiyo, utakiwa utii. Unashangaa kwa nini maji yanawekwa kwenye rejeta kwenye gari, lakini petroli inawekwa katika tenki yake maalum. Kwa nini usiweke tenki moja zote? Nidhamu, kwamba vyote ni vimiminika, lakini kimiminika hiki mahala pake ni hapa na kimiminika hiki mahala pake ni pale. Kwa nini gari ya petroli huweki diesel? Zote si mafuta yanayoendesha gari, yote yakitiwa kwenye gari si zinaenda hizo gari? Lakini kwa nini ya petroli hukutia diesel? Nidhamu. Yote ni mafuta, yote yanaendesha gari, lakini kila gari imeweka utaratibu wake. Ukibadilisha nidhamu utaiua. Kwa hiyo aliyekuumba kaweka nidhamu ya maisha yako. Kwa nini hutaki kuitii nidhamu hiyo? Wewe ndio anta khaliq ama khuluq, wewe ndio muumba au ndio muumba? Wewe ndio muumbwa au muumbaji? Aliyeumba ndiye kaumba hivyo, wewe umejikuta tu. Unajua hata ile jicho lilivyoumbwa, unajua hata huo mkono unaolinganao, unajua ulivyoumbwa, unajua hata hiyo nyama iliyofanywa fanywa mpaka ikawa hivyo, unajua hata ilivyoumbwa. Umejikuta tu. Unajua ni kwa nini wewe uko hivyo? Si umejikuta tu. Sasa kwa nini umpuuze aliyekufanya ukajikuta hivyo? Yeye ndio kaamua uwe hivyo, na yeye ndio ameweka nidhamu, yeye ndio ameweka taratibu, yeye ndio ameweka mifumo ya maisha. Atiu Allah wa atiu Rasul, tiini Allah na mumtii Mtume. Mkivunja nidhamu, yatapatikana matokeo ya kukosekana kwa adabu wa Allah na mtume wake. Usije ukamlaumu mtu ukivunja nidhamu. Faida, matunda ya kuvunja nidhamu ya Allah na mtume wake utayapata. Sasa usije ukamlaumu mtu, wewe ndio msingi wa matokeo hayo. Yawe ni mabaya kiasi gani, yawe yana madhara kiasi gani, wewe ndio chanzo. Wewe usimlaumu mtu. Lumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Hii ni tambihi yetu katika Bulughul Marami. Allah tujalie mazingatio.
Wanaovaa suruali wakazikunja.
Wanaozivaa suruali wakazikunja pia wanapata dhambi, kwa sababu tumeambiwa nguo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaelekeza hili alijua kuna watu wana uwezo wa vitambaa vikubwa sana, wangeweza kushona maguo, na ndivyo ilivyokuwa, washona maguo marefu yanaburuzika. Lakini akasema hapana, wasishone hivyo, kile kitambaa kisizidi. Pamoja wana uwezo wa kuzidisha vitambaa na pesa za wanazo, sio kwamba labda watakuwa wamefanya israfu, si pesa itakuwa pesa wanazo za kushonea nguo na ikaburuza na wala wasiathirike chochote katika uchumi wao, lakini bado wakaambiwa nguo yao isivuke vifundo, na yule atakayeburuza anaitwa huyu amefanya ye khuyala, amefanya kibri, jeuri. Mwingine akwambia basi inaonekana kama mimi nimevaa tu, lakini sio kwa kibri, inafaa. Kwani kibri ni nini? Alkibru batarul haq, kibri ni kuiacha haki wakati unaijua haki, usirefushe. Wewe unajua kwamba nisirefushe, wewe ukairefusha tu, hiyo ndio kibri yenyewe.
Lakini yule ambaye alikuwa hajui nguo yake iko hivyo tu hajui, afu baadaye anamwambia hii nguo haifai kuwa hivi, huyu hakuwa anapata dhambi kipindi ambacho alikuwa hajui, hakupata dhambi. Na ndio maana hata Omar aliwahi kuuliza, kwa sababu nguo yake ilikuwa ndefu wakati amri inakuja, akaambiwa wewe hujafanya kibri. Kwa nini? Hakuwa anajua kwamba lile ni kosa, wala hakuvaa vile kama walivyovaa Waarabu wengine kwamba wanavaa vile kama ufahari. Hakuvaa kwa sababu hiyo, yeye alivaa tu kama nguo. Lakini baada ya kujua sasa, ije historia. Je, Omar baada ya kujua aliendelea kuvaa nguo ndefu zinazoburuza chini kwa wanaume? Ila kwa wanawake zinatakiwa ziburuze, kwa wanawake zinatakiwa ziburuze, ila kwa wanaume ndio ambao hawatakiwi ziburuze chini. Wallahu a'lam.